Ni mashabiki wa Young Africans wakitoka uwanja wa Azam Complex mara baada ya timu yao kupoteza kwenye mchezo wa pili mfululizo. Mchezo wa pili mfululizo walipoteza hapa dhidi ya Azam, lakini pia wanakuja kupoteza hapa dhidi ya Tabora United. Tabora United wamekuja kung'aa wakiwa nyumbani.
Shukrani sana ndugu yangu, shukrani sana.
Pengine wapi mmekwama leo hii Young Africans?
Nashindwa hata pa kuongea. Kama unavyojua football ndugu yangu, inatokea tu umefungwa unaondoka kiwanjani. Mechi ya pili tunapoteza. Kwa shabiki lazima tuwe na hali mbaya, ndo kama hivyo tunarudi kwenda kujipanga kwenye mechi zinazokuja, lakini inaumiza vibaya mno. Kufungwa sio big deal. Unafungwa magoli matatu kwenye mechi ambayo wewe uko nyumbani kwenye uwanja ambao kila siku unautumia. Mechi ya pili mtawaliwa. Nadhani tulikuwa tuna shida kila sehemu, kuanzia kwenye coaching, pia wachezaji kiuchezaji.
Coaching kivipi last ball?
Kocha alidelay kumfanyia substitution Stephane Aziz Ki. Unajua tuwe wa kweli ndugu yangu, Aziz Ki hayupo vizuri msimu huu. Kuanzia ligi imeanza ni kama ana upside downward. Kwa hiyo nili expect labda kocha anaweza akampa siku mbili tatu za kupumzika, lakini kwenye mechi kama ya leo anacheza, anapewa mkwaju wa penalty, anashindwa kuscore, tunaenda kuadhibiwa goli la pili. Nadhani ni football, lakini kocha pia kuna namna aliteleza. Sitaki kumlaumu moja kwa moja, lakini amechangia pia kwa ukubwa sisi kupoteza mchezo wa leo. Nkane sio kwamba anacheza vibaya, lakini kuna mlinzi pale kama Kibwana Shomari ambaye anatakiwa kucheza. Kipindi cha kwanza wote tumeona ni nafasi ambazo Kibwana angekuwepo angeweza kutafuta matokeo, lakini tunarudi kujipanga. Tumepoteza mechi mbili, yani ukipoteza mechi mbili ni kama unaondoka kwenye matarajio ya ubingwa. Tutarudi kujipanga, hatujitoi, lakini ndio uhalisia. Hauwezi kujiita unataka kuwa bingwa kutetea ubingwa wako, unaenda mechi mbili unapoteza. Mimi nadhani tunarudi tukiuma meno zaidi. Ligi ni ngumu, tumeshapoteza michezo miwili, hata tukiongea mpaka kesho haitasaidia, lakini ndio football ndugu yangu, ndio football.
Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa sababu matokeo kwenye mpira, mimi mkongwe kwenye mpira, kwa hiyo najua nimewahi kupata matokeo mabaya zaidi ya haya tuliyopata leo.
Imekuwa ni ngumu sana Djigui Diarra kucheza na ile forward line yake, back line yake ile, imekuwa ni ngumu sana Diarra leo kulilinda lango lake. Pengine tunaweza tukasema ubora wa Diarra unabebwa na wachezaji ambao wamekosekana.
Hamna ushirikiano wachezaji wale wote nyuma pale, leo ilikuwa haipo kwa sababu wengi walikuwa wameingia, palikuwa kuna mabadiliko. Leo Aucho amerudi kucheza center back, kwa hiyo leo ilikuwa ni changamoto ngumu, na Tabora timu yao iko vizuri. Kwa hiyo leo tumezidiwa, tunakubali, hakuna cha kusingizia chochote wala chochote. Hatujaumia sana kwa sababu goli ni nyingi, kwa sababu tungefungwa moja ingekuwa changamoto, lakini hii tumekubali, tumepoteza mchezo Yanga Afrika.
Hii mmekubali.
Yeah.
Mmeingia kwenye mfumo kwani?
Aya, sio kwenye mfumo, tumekubali, tumezidiwa mchezo. Yeah, ndio football.
Mna nini mtarajia mkiwa imara pengine, lakini pia mtani anaongoza akiwazidi alama moja.
Mechi zinazokuja. Ubwela ligi inaanza aliongoza yeye. Ubwela ligi inaanza aliongoza yeye ligi. Hata leo anaongoza kwa pointi moja. Sio kwamba tutoke mchezoni. Tunakubali tumepoteza michezo miwili. Hatutoki mchezoni. Mwalimu anarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Naamini timu yetu ni nzuri kuliko timu yoyote.